Niko na Mwijaku msibani hapa kwa ndugu yetu Ruge. Kaka, heshima yako.
Ndugu yangu, nashukuru, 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 nasema asante kwa heshima ulioonyesha. Kwanza uwepo wako hapa unaonyesha jinsi gani umeguswa na maisha na historia ya Bosi Ruge Mutahaba au Schoolfeed.
Okay, pole sana.
Asante sana.
Okay, tumeona watu mbalimbali wakimzungumza ndugu yetu Ruge kwa namna moja ama nyingine. Kila mtu amekuwa anamzungumza kwa namna yake ambavyo amemgusa kwenye maisha yake. Kwako Mwijaku, ndugu yetu Ruge unamzungumziaje?
Ruge mbali na ubosi, Ruge amepokea kijiti kutoka kwa babangu na mamangu. Wazazi wangu walinisomesha form 1, form 2, chuo. Nilivyofika chuo akawapokea kijiti. Kwa namna ipi? Mimi mjini sina ndugu. Ruge alikuja University of Dar es Salaam, alipokea kijiti akanambia hapana. Wewe una uwezo wa kufanya hichi mbali na hichi. Unaweza kufanya hiki mbali na hiki. Na ndio leo wewe unamfahamu Mwijaku. Kama umesikia hapa, hawa ni marketers wa Clouds, wanajua jina langu halisi. Huyu ndo anaitwa Bakari, anajua jina langu halisi ambalo watu wengi hawalijui. Hii timu hapa yote ni marketing team ya Clouds Media Group. Wanajua asili ya jina langu. Ili Mwijaku nyinyi mmelijua baada ya Ruge kunisimika. Ili alinisimika Bosi Ruge katika tamthilia ya mahusiano, basi likaenda. Lakini jina langu halisi naitwa Mwemba Burton Mwemba, natoka Kazuramimba, Kigoma. Narudia tena, mjini sina ndugu. Lakini heshima ya Ruge imenitengenezea ndugu. Mimi leo katika maisha haya ninaoishi, nikimfuata mtu kama huyu Bakari, nikimwambia nina shida ya milioni 1, hawezi kunyima kwa sababu Ruge alishamtengenezea imani ndani yake. Nikimfuata bwana Mbogoe nimwambie nina shida ya 500,000, hawezi kuninyima kwa sababu Bosi Ruge alishatengeneza imani ndani yao. Huyu kanikuta, mimi huyu nimemkuta Clouds, lakini huyu alinikuta, huyu alinikuta, huyu kanikuta, huyu kanikuta. Kwa hiyo imani alionitengenezea Bosi Ruge kwao sio kwa hawa tu, hadi watu wa nje. Aliweza kunitambulisha kwa wakurugenzi, ma CEO, huyu kijana wangu, unataka kitu gani tena mjini? Mpumbavu unakaa unasimama unasema Ruge hamna jambo jema alifanya. Anasema Ruge mnyonyaji, amenyonya wapi? Hajawahi kuninyonya senti 5 yangu mimi hapa. Naishi vizuri, nakula vizuri, na familia, na mke, naendesha gari nzuri, nalala pazuri na ninajenga. Hivyo vitu vyote navifanya. Utasema mtu ananyonya. Hakuna unyonyaji. Ukiwa huna akili utaona umenyonywa. Mtu wote analalamika nimenyonywa na Ruge, ni huna akili. Wewe anakufungulia dunia, pita njia hii. Baada utembee unaanza kuringa. Huwezi, lazima utasema amekunyonya. Lakini Ruge hana asili hiyo, hana tabia hiyo. Marehemu akiamua kufanikishia na kufanikishia. Akikwambia njia hii usipite, usipite. Ni binadamu. Binadamu ana mapungufu yake, mimi nina mapungufu yangu ya kibinadamu. Uyaache. Ruge ameletwa kwa sababu ya kuja kutuokoa sisi wa Tanzania. Nitasikitika kuona Mtanzania yote anayeunga mkono upumbavu wote unaongelewa na mtu mmoja. Na ninahakikisha yoyote anayeongea kitu kibaya kwa Bosi Ruge, mwaka haumalizi. Nitafunga na kusali. Nitafunga na kusali. Atapigwa kofi na Mungu baya sana. Hamalizi mwaka, nakwambia.
Tumeshuhudia watu wakitumia mitandao ya kijamii kumdhihaki marehemu. Nadhani Mwijaku hili umeliona. Sijui unalizungumziaje?
Ndio maana narudia nasemaje? Kwanza sisi hapa tulikuwa hapa tumshukuru Mungu. Tulizaliwa, tukalelewa, familia zetu zikatulea. Mtoto wa haramu yoyote, mtoto wa haramu yoyote ndo anaweza akamdhihaki marehemu. Ukiona yote mtu anamdhihaki marehemu ni mtoto wa haramu. Na mtoto wa haramu ni mtoto wa haramu. Hata umfunike kwenye chupa, ufunge na kizibo, atatoa kidole juu. Sasa huyu mtu kama huyu anafanya hivi. Mimi nashukuru kwanza Waziri Mwakyembe ameweza kutoa tamko, lakini tamko alilotoa ni dogo. Naomba bunge watengeneze sheria ya mpito kwa kipindi hiki cha haraka haraka, sheria ya mpito tu watengeneze, huyu mtu akatwe mkono au afungwe maisha. Kwa sababu huwezi kwenda kumdhihaki mtu ambaye ameibeba nchi. Ruge amerudisha uzalendo. Baba wa taifa alikuwa anapigia nange kelele vijana warudishe uzalendo. Ruge amerudisha uzalendo. Nani asijua hello hello Tanzania? Tumetoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, tunainadi Tanzania. Sifa ya Tanzania. Leo hadi watoto wadogo hello hello Tanzania wanaimba. Ni Ruge Mutahaba ambao marehemu baba wa taifa alikuwa anatamani vijana watoke wa kufanya kazi hiyo. Ruge miongoni mwao. Alafu anatokea mpumbavu mmoja asiyokuwa na akili, ana laana ya familia yake, ana laana ya kila kitu, anaenda kumdhihaki marehemu. Wallahi nitakufa naye.
Labda ungepewa, kwa mfano ungepewa nafasi ya kuwa waziri, pengine ungetoa adhabu gani kwa mtu huyo?
Nimenyonga. Yaani light ningekuwa nina nafasi ningenyonga. Nisingeweza kukaa, ningenyonga. Kabisa, naambia nyongeni. Yaani kwa Mungu, yani ni kunyongwa. Unaenda kumdhihaki potential. Mtu amefanya makubwa. Ruge amefanya beyond mategemeo ya watu, beyond.
Labda nini ambacho pengine katika maisha yako huwezi kusahau ambacho ndugu yetu Ruge amekufanyia?
Ruge kanifungulia dunia. Wewe unamjua Mwijaku kwa sababu ya Ruge. Leo mimi napishana na watu nakula upepo wa Mjapani ndani ya gari, nakula maisha na enjoy, ni kwa sababu ya Ruge. Alinitengenezea connection. Ruge alinitengenezea respect kwa watu. Kwa hiyo kila ninachofanya mimi income yangu ni Ruge. Ndio maana sina sababu ya kuto kumshukuru. Namshukuru Mungu kwa kumpa uhai alompa na kipindi alichompa, ametunufaisha wengi. Mimi leo pengine asingekuwa Ruge, ningekuwa kanzura mimba navua samaki, wala usingonijua. Mngekuwa mnajua tu kuna binadamu tu fulani basi.
Cha mwisho kwa Tanzania kwenye kipindi hiki kigumu.
Watanzania tuwe na subira, lakini kikubwa tumuombee Ruge, tumuombee na dua nyepesi ya kumwombea kwa Waislamu kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kisha unamalizia Allahumma fillahu warhamhu waskinhu fil janna. Kwa Kristo useme tu Mungu amwangalize mwanga wa milele, inatosha. Lakini naomba hii shime shime wa Tanzania, kila ikifika Mei Mosi tarehe 1 watenge dakika moja, watenge dakika moja kwa ajili ya kumwombea Ruge, dakika moja tu kwa ajili ya kumwombea Ruge. Asante sana.
Mtazamaji wa SNS, bado tuko msibani hapa kwa taarifa nyingi zaidi kuhusu masuala haya. Kikubwa ni kubaki na sisi. Yeah.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.